Eneo la Mwanga maarufu kwa jina la kwa Mchaga katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mahali kulikofungwa taa za kuongozea magari, pilikapilika za magari kusafiri na watembea kwa miguu kuvuka zikiendelea, huku askari wa usalama barabarani mkoani Kigoma nao wakiwa wamepiga kambi kwenye baadhi ya maeneo haya kuyarekebisha makosa ya watumiaji wa barabara.
Wakati wowote unapoikaribia zebra au traffic light, punguza mwendo. Chukua tahadhari ya kupunguza mwendo, kwa sababu pale ni eneo mahususi, ni eneo maalum kwa ajili ya watembea kwa miguu kuvuka.
Hapa ni baada ya kubainika uwepo wa wimbi la madereva wasiojua matumizi ya taa hizi mkoani hapa, na hivyo kuwa lazimu askari hao wakiongozwa na mkuu wa usalama barabarani Kigoma ASP Malege Kilakala kufanya kazi ya ziada.
Na mimi nimesema kwa sababu ni kitu kipya, tutatoa toka juzi, jana, leo na kesho. Nitapita tu, kuna makosa madogo ya hapa na pale tutaelekezana, ila baada ya hizo siku 4-5 tutachukua hatua, kwa sababu naamini wote mmeingia darasani. Nimeprovide huo muda kusaidia watembea kwa miguu. Wengi wanatoka huko vijijini wanakuja, akiikuta hii taa hapa anashangaa avuke afanye nini, si ndio?
Changamoto ya matumizi ya taa hizi Kigoma si tu ipo kwa madereva, bali hata baadhi ya wananchi wanadaiwa kucheza kwenye maeneo ya vivuko hivi wakati magari yamesimamishwa.
Fanya matendo yoyote ya kizembe ambayo yanaweza yakahatarisha usalama wako, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kifungu cha 65 kifungu kidogo cha 11 na 12 ni makosa. Tukikukamata unashtakiwa, tukikukamata tunakuchukulia hatua, na hatua mojawapo ni kukushtaki kwa kukufikisha mahakamani. Kwa hiyo nikemee matendo kama hayo, hayaruhusiwi.
Pamoja na uwepo wa sintofahamu hiyo, baadhi ya wakazi wameeleza kuguswa na hatua hii ya serikali, wakiliomba jeshi la polisi kuendelea kuwachukulia hatua madereva na wakazi wanaokiuka taratibu zake.
Kwa kweli Kigoma kutukumbuka kwa hili. Leo tunakwenda mikoa mingine mzee, tumeshakuwa na uzoefu na sisi tunataka na wako unapiga breki unaondoka, usituki nyumbani tayari mnacho.
Wenye vyombo vya moto vya bodaboda wana asilimia 25 ya kuzingatia sheria za barabarani. Hata kama ni kwenye zebra, anaweza akaona gari zimesimama, yeye ana overtake gari ziko kwenye zebra, anapishana na watu wanavuka.